السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلني من أهل السنة والجماعة، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد. Ndugu zangu wapendwa mnaonitazama, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu unayenitizama, nachukua fursa hii ya kukukaribisha katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ijumaa. Ndugu yangu unayenitizama, leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1444, sawia na tarehe 7 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2022. Ujumbe wetu wa leo unasema, ukidai hili utamkhini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu, ndugu mpendwa mtazamaji, ndiyo ujumbe wetu wa leo. Ukidai hili utakuwa umemkhini bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo gani, ndugu mpendwa mtazamaji, hilo ambalo kwamba utakalolidai utakuwa umkhini bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Twendeni kwa moja katika maimam ambao kwamba ni maarufu, maimam ambao kwamba au ni imam ambaye kwamba anayetegemewa kwa baadhi au kwa watu wengi. Naye ni imam gani? Ni Imam Malik rahimahullah, ndiyo atakayetupa hili swali letu. Ni kitu gani hicho ambacho kwamba nikidai nitakuwa nimemkhini bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Asema al-Imam Malik rahimahullah, man ibtadaa fi al-Islam bid'atan yaraha hasana fakad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, لأن الله تبارك وتعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم، فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Allahu akbar! Maneno mazuri, ndugu mpendwa mtazamaji. Lau utakaa utakuwa ni mwenye kuyatafakari haya maneno ambayo kwamba hivi punde tutayazungumza. Wallahi, ndugu yangu unayenitizama, ikiwa kweli wewe ni mtu wa kufata haki, bila shaka utajua haki ilipo, na lau utakuwa ni mtu wa kufuata hawa nafsi, matamanio ya nafsi, basi bila shaka maneno haya ya Imam Malik utakuwa ni mwenye kuyapuuza au utakuwa ni mwenye kuyatupilia mbali. Sababu nini? Hawa nafsi, nafsi zimekuwa ni zenye kututawala. Ndugu mpendwa mtazamaji, ukidai hili utamkhini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema Imam Malik rahimahullah, man ibtadaa fi lislam bid'a, yule atakayezusha katika hii dini yetu ya Kiislamu uzushi, Yeyote atakayezusha katika hii dini yetu ya Kiislamu akazusha uzushi, baada ya kwamba ashazusha uzushi, asema Imam Malik, yaraha hasana, kwamba hili ambalo kwamba amelizusha yaliona ya kwamba ni hasana, ni zuri, kwa lugha ambayo kwamba inakuwa ni yenye kueleweka kwa urahisi. Ni pale tunaposikia baadhi ya ndugu zetu wanaposema bid'atun hasana, bid'a nzuri. Haya ndiyo makusudio aliyoyakusudia Imam Malik rahimahullah. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, ukidai hili la kusema ya kwamba jambo hili mimi nafanya ni bid'a ambayo kwamba ni nzuri, jambo hili mimi nalifanya kwa sababu ni bid'atun hasana. Imam Malik anatueleza man ibtadaa fil islam bid'a, yule atakayezusha katika Uislamu uzushi wa aina yoyote, yaraha hasana, hili alilolizusha analiona kwamba ni zuri, akasema kwamba hii ni bid'atun hasana. Basi Imam Malik rahimahullah asema faqad zaama, subhanallah, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala. Subhana al-Malik al-Quddus. Yule ambaye kwamba atakayezusha katika dini yetu au akazusha katika Uislamu bid'a, kisha akadai kwamba hii ni bid'atun hasana, Imam Malik rahimahullah asema fakad zaama, basi mtu kama huyu amedai. Hii ndio ile ujumbe unaosema ukidai hili ambao kwamba unalolidai kwamba jambo hili mimi nalifanya ni bid'atun hasana, ukadai kwamba hili ni bid'a nzuri, basi umemkhini Mtume. Vipi? Ndio asema Imam Malik, fakad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, basi utakuwa umedai ya kwamba bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam khana risala. Subhanallah. Pamoja na kwamba twatamka twaona ni jambo tu la kawaida, lakini kumbe ni zito. Ukasema tu hii ni bid'atun hasana, basi Imam Malik akwambia fakad zaama anna Muhammad khana risala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameikhini risala. Subhanallah, yani yale ambayo kwamba aliyokuwa akiletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ufahamu wa wale wenye kusema kwamba bid'atun hasana, wanadai ya kwamba jambo hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakulifikisha, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfikishia yeye, akaikhini hii risala, hakutufikishia sisi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe ambaye kwamba umezoea kusema jambo hili mimi nalifanya ni bid'atun hasana, kisha unakuwa ni mwenye kutoa dalili ambazo kwamba ni za kuzikusanya kusanya, ukajitetea katika jambo kama hili, ukalisema kwamba jambo kama hili ni bid'a nzuri. Basi Imam Malik atuambia ya kwamba unapokuwa ni mwenye kudai jambo kama hili, basi utakuwa umedai ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameikhini hii risala, huu ujumbe ambao kwamba alokuwa akituletea, basi amefanya khiana ndani yake, hakutuletea hili jambo ambalo kwamba wewe kwa mtazamo wako waliona kwamba ni bid'atun hasana. Utakuwa unasema ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukhini, hakulileta jambo kama hili. Hatari iliyoje ndugu yangu mpendwa mtazamaji.
Akaendelea kusema Imam Malik, yakul, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimewakamilishieni dini yenu. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, aya kama hii yatuonesha ya kwamba dini tayari imeshakamilika, hatupaswi kuongeza wala kupunguza lile alilolileta Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo dini ambayo kwamba tunatakiwa tuwe ni wenye kuifuata. Lakini utakapoileta jambo ambalo kwamba ni la uzushi, kisha ukajitetea ukasema ya kwamba jambo kama hili ni bid'atun hasana, ni uzushi ambao kwamba ni mzuri, basi Imam Malik asema utakuwa umekhini, umedai ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameikhini hii risala, pamoja na kwamba Allah tayari ashateremsha aya kama hii ambayo kwamba inayopatikana katika Suratul Maida aya ya 3. Utakuwa umemkhini Bwana Mtume Muhammad, utakuwa umefanya kwamba Mtume ametukhini, kwamba Allah ashaiteremsha aya kama hii kwamba dini imekamilika. Asema la, Bwana Mtume hakutuletea jambo hili ambalo kwamba ni bid'atun hasana, sisi leo tulifanya kila muda fulani. Akasema Imam Malik rahimahullah kumalizia mazungumzo yake, akasema maneno mazuri, akasema fama lam yakun yawmaidhin dinan, baada ya aya kama hii kuteremka, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Baada aya kama hii kuteremka, sema Imam Malik, fama lam yakun yawmaidhin dinan, yale ambayo kwamba hayakuwepo wakati ule wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hayakuwepo wakati wa masahaba radhiyallahu anhum, hayakuwepo katika tabi waliopita na tabi tabiina. Ikiwa hayakuweko wakati ule, basi asema fala yakunu lyauma dina, basi jambo kama hilo halitokuwa leo hii kwamba ni dini. Midhali wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jambo hilo halikuweko. Wakati wa masahaba radhiyallahu anhu jambo hilo halikuweko. Wakati wa kina tabi tabiina jambo hilo halikuweko. Basi wakati kama huu haliwezi kuwa. Ndugu mpendwa mtazamaji, ukidai hili utamkhini sallallahu alayhi wasallam, utakuwa umemkhini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukidai ya kwamba jambo hili mimi nalifanya kwamba ni bid'atun hasana, ni jambo ambalo kwamba ni uzushi ulio mzuri, basi utakuwa ndugu yangu mpendwa unayenitizama umedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameikhini hii risala, hakutuletea yote. Subhanallah. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, tutakapoambiwa ya kwamba jambo kama hili haliko katika dini, basi letu ni nusallimu al-amr, tusallim amri, tusiwe ni wenye kuleta hoja, ukatoa hoja kule ukaibandika bandika, ukachukua hoja kule ukabandika bandika. Alhasil ulione lile jambo ambalo kwamba unalolifanya ni jambo ambalo kwamba ni zuri, pamoja na kwamba ni bid'a, ukakiri mwenyewe kwamba ni bid'a, lakini ni bid'a nzuri. Imam Malik, na wala sio Abu Asya aliyesema, ni Imam Malik asema ya kwamba utakuwa umedai ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekhini risala. Kwa hivyo tuwe ni wenye kufuata yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha na yale ambayo kwamba hakuyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ittabi'u Wala tabtadi'u, fuateni na wala musizushe. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran.